Jina langu mimi ninaitwa Karimu Bundala. Leo hii nimekuja mbele yenu kuzungumza habari zangu mimi. Sizungumzi habari ya mtu mwingine. Ninatamani sana nizungumze, japokuwa si kila mtu mwenye uwezo na nguvu ya kuzungumza maneno kama haya. Lakini kwa sababu nina nia ya kuibadilisha dunia, inanibidi nizungumze tu. Mimi ni mtu mzima hapa unaponiona. Ninasema ni mtu mzima kwa sababu tayari mimi nimeshaitwa baba. Lakini pamoja na kuitwa baba, unaelewa bwana, matatizo kwenye hii dunia huwa hayachagui yamkute nani alafu yamuache nani na yaende na nani. Ni katika mazingira kama hayo ndipo ambapo mimi nilipitia wakati mgumu sana. Nilipitia wakati mgumu ambao nilitegemea kwamba inawezekana pengine kuna ndugu yangu ambaye angeona kwamba kuna haja ya kunipa msaada. Lakini kwa bahati mbaya ninasema kwamba sikupata ndugu ambaye aliweza kunisaidia. Hata pale ambapo niliposema kwamba kuna ndugu ambaye alikuwa na uwezo wa kunisaidia niepukane na kupata madhira niliyoyapitia, lakini bado sikumpata. Na sio kwamba hakuwepo, lakini hakuridhia kabisa kufanya kitu ambacho nilichokuwa mimi ninahitaji anisaidie ili nisiingie katika mazingira mabaya kama haya niliyoyapitia. Kwa upande wa historia yangu mimi, nilikuwa ni mtoto pekee kwenye familia ya baba yangu pamoja na mama yangu. Historia zingine za ndugu wengine zipo kwa wazazi wangu, lakini nisingetamani kuziongelea sana hapa. Lakini kwa upande wa baba yangu na mama yangu, mimi ndio mtoto pekee. Nilikuwa kwenye mazingira ambayo ni mazingira ya kawaida sana. Japokuwa wazazi wangu walikuwa wanatamani sana kunitimizia haja zangu, lakini hawakufanikiwa sana kutokana na kipato chao. Hata hivyo, baba yangu, baada ya mimi kuwa mkubwa mkubwa, baba yangu aligeukia zaidi sana kwenye upande wa ulevi. Kitendo kilichofanya sasa yeye awe ni mtu ambaye ni sawa na hayupo, yani kwenye upande wa mahitaji yangu mimi. Kitendo hicho kilinifanya mimi niishie darasa la 7 pekee, japokuwa nilifaulu kwenda mbele. Nilipoishia darasa la 7 pale, nilijitahidi sana ili niweze kupambana nibadilishe maisha ya pale nyumbani. Kwa namna nyingine ninaweza nikasema sikuweza. Lakini kutokana na pia na jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nina umri nao unaenda, nilifika kipindi ambapo sasa hisia za mwili zilianza kuniingia. Ndipo ambapo nilipomdakia mtoto wa watu, binti mmoja niliyempenda sana, akiitwa Zulfa. Niliingia katika mahusiano ya mapenzi na yeye, Zulfa, ambaye kwa sasa ninapozungumza ni mama wa mtoto wangu. Simulizi yangu hii natamani ningeishia njiani, lakini inanibidi niendelee kwa sababu nimenuia kuibadilisha dunia. Basi bwana, mimi niliingia kwenye mahusiano mimi pamoja na Zulfa. Hatimaye Zulfa alipata ujauzito. Hakukuwa na kitu kingine ambacho kilichokuwa kinafuata zaidi ni kwamba wazazi wake waliniambia kwamba ninapaswa nimuoe. Kipindi hicho sikuwa na kitu chochote kile cha maana. Niliamua tu kumchukua kwa sababu familia yao ilikuwa imesimama kidete sana kwamba niweze kumuoa. Sikutaka kabisa kumuoa Zulfa. Sio kwamba nilikuwa simpendi, lakini nilikuwa natamani sana niweze kubadilisha maisha yangu ndipo niweze kumuoa. Hata hivyo haikuwezekana, ilinibidi tu nimuoe kwa sababu wazazi wangu na wazazi wake walikuwa wameshakubaliana.
kwamba ili hilo jambo liweze kuisha inabidi nimuoe. Nilimuoa Zulfa, nikawa nakaa naye pale nyumbani kwetu. Lakini hata hivyo sikumudu kukaa sana pale. Zulfa alipojifungua tu, baba na mama walinieleza kwamba nitafute sehemu ya kukaa. Nilitoka pale nyumbani na kwenda kukaa sehemu nyingine, ambapo sasa hapo nilikuwa nimepangisha. Nilitafakari sana kwa sababu maisha yangu yalianza kuwa magumu. Nikiwa na mke na mtoto pale, alafu kipato cha kueleweka sina, nategemea vibarua vya mtaani. Ndipo akili yangu iliponiambia kwamba hapo inabidi sasa nitafute angalau kazi yoyote ile ya ufundi tu, ili niweze kupata kipato cha uhakika cha kila siku. Niliamua kwenda mjini kati pale. Nikaanza sasa kushughulika na kazi za hapa na pale. Nikawa najaribu kutengeneza tengeneza pikipiki kwenye gereji moja hivi ya bro moja. Basi nilivyokuwa natengeneza tengeneza pikipiki pale, nikiwa mimi sijui lakini naibiaibia kwa wenzangu hivyo, nikawa napata chochote kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia nipeleke kitu nyumbani kwa mke na mtoto wangu. Lakini kadiri siku zilivyoenda, kuna bro mmoja hivi alikuwa anaitwa Jabiri. Yeye alikuwa yuko kwenye garage nyingine pembeni ambayo ilikuwa inatengeneza magari. Alifurahia jinsi ambavyo nilivyokuwa napambania kazi, akaniambia kwamba mimi niweze kuwepo pale, niungane na yeye aweze kunifundisha kwenye utengenezaji wa magari. Nikamweleza kwamba mimi kwenye upande wa pesa sina pesa kabisa. Akaniambia atanifundisha bure. Nilikubali na kwenda kule, nikaenda nikawa mimi naenda pale kwake sasa. Wakati mwingine nikiwa nafanya kazi pale alivyokuwa ananielekeza hapa na pale, nilikuwa nikijitahidi sana kufahamu vitu, lakini pia kutokana kwamba nilikuwa nafanya kazi sana, alikuwa wakati mwingine ananipa pesa ambayo ilikuwa inasaidia angalau mambo mawili matatu pale nyumbani. Hata hivyo ilikuwa ni pesa kidogo sana, tofauti na kipindi ambapo nilipokuwa natengeneza pikipiki kwa kuibia ibia tu. Mimi ni mtu mzima, naamua kuzungumza mambo ambayo ni mabaya sana yanayokuja mbele huko, lakini hakuna namna, itanibidi niyazungumze tu, japokuwa yananitoa machozi, lakini nitabidi nizungumze. Ninahitaji kuibadilisha dunia. Usilie bwana, endelea tu kuongea, wala hata mna shida. Hapana, inaniuma sana stori yangu ninapokwenda, ninavyoendelea kuielezea, nataka naanza kufikia sehemu mbaya sana ambazo sitamani kuzifikia. Jitahidi tu, jitahidi. Kama ambavyo ulivyokuja hapa ukasema unatamani sana uweze kuibadilisha dunia, na kushauri sana, jikaze, jitahidi tu. Watu wa makala simulizi watakusikia, na kuna namna ambavyo naamini lengo lako litatimia la kubadilisha tabia za watu. Kwa hiyo jitahidi tu. Pole sana. Pole sana, pole sana, pole sana ndugu yangu. Nakushukuru sana bwana. Endelea. Basi bwana, mimi niliendelea kufanya kazi pale. Akawa ananielekeza vitu vya hapa na pale. Lakini pia pale mahali ambapo pale kwenye gereji yake kulikuwa pia tunajaza upepo. Magari yalikuwa yanakuja pale tunajaza upepo. Ofisi yake ile pia ilikuwa na car wash pale pale. Ilikuwa lote ni eneo moja la huyo bosi Jabiri. Yeye mara nyingi alikuwa hafanyi sana kazi pale. Alikuwa anakuja anaelekeza vitu vile vitatu, anaenda kukaa kule au anaenda kwenye mizunguko yake. Pale nilikuwa nimekuta watu wengine wengi tu ambao bado nao walikuwa ni machali chali kwa wakati ule.
Tulikuwa tunafanya nao kazi pale. Sasa wengine walikuwa wanafahamu sana, kwa hiyo kitu ukiwa hujui ulikuwa unawauliza tu wengine pale. Lakini pia kulikuwa na fundi mkuu pale ambaye yeye ndo alikuwa anatuelekeza vitu zaidi. Ukiachana na yule bosi ambaye, yule bro ambaye tulikuwa tushazoea kumuita tu bosi, na maisha yake alikuwa anaishi kibosi bosi sana. Basi bana, siku moja likaja gari pale, lilikuwa linataka kujazwa upepo. Nikaanza kuijaza ile tairi, mimi ndo nilipewa ile kazi. Nilijaza ule upepo wa ile gari. Ilikuwa ni gari ya mhindi mmoja hivi. Kwa bahati mbaya ile tairi ikapasuka. Ile tairi sasa ilipopasuka, kiukweli nilishangaa sana. Nilishangaa kwa sababu mimi sikuamini kama nimezidisha upepo. Ilipopasuka tu yule mhindi akashuka pale. Akasema, wewe nahitaji kuzungumza na bosi wako. Mnilipe tairi langu. Gari yake yenyewe ilikuwa ni gari fulani hivi inaonyesha ni gari ya gharama. Simu ilipigwa haraka sana pale. Tulimpa namba ya bosi Jabiri. Ile simu ikapigwa na akapokelewa. Bosi Jabiri alipoelezwa vile kwamba limepasuka tairi, aliulizwa ni nani aliyepasua, akaelezwa kwamba ni mimi. Haraka sana akaja pale kwa kutumia pikipiki. Akaja pale akaangalia, akaelezwa kwamba swala ni moja tu pale, kwamba yule muhindi alikuwa anataka kulipwa tairi lake. Kila alipojaribu kumuelekeza kwamba bwana huyu ni mtu ambaye ni mgeni, hajafahamu vitu, kwa hiyo na kuomba tu uweze kutupunguzia hata tulipe nusu kwa nusu. Yule mhindi alikataa katukatu, akasema kwamba anahitaji tairi lake linunuliwe kwa ujumla, yani liletwe tairi jipya. Ilifikia mahali ambapo sasa yule bosi Jabiri hakutaka kuongea na yeye, ikabidi tu akubaliane kwamba aweze kulipa. Alimueleza kwamba yule ampe siku atalilipa lile tairi. Yule mhindi alikataa, lakini baada ya maongezi sana wakakubaliana pale, wakaenda mpaka polisi na mimi nikiwepo, tukafika pale polisi tukaandikishana. Na hivyo yule bosi Jabiri akakubali kabisa kwamba akawa ameandikishana na yule mhindi, ndipo akakubali kwamba atalipwa. Basi yule mhindi akaondoka akaendelea na ratiba zake, tukarudi mimi pamoja na bro Jabiri pale nyumbani, pale pale kazini pale. Tukarudi, akaanza kunifokea, akanifokea sana. Akanifokea sana, maneno magumu sana, akanitukana, lakini mwisho akaniambia njoo huku ndani. Tukaingia mpaka ndani, akaniambia sasa wewe sikiliza. Ile tairi ile ni ya shilingi 780,000. Wewe hapo una shilingi ngapi kwanza? Ili nijue na kusaidiaje. Nilimueleza kwamba mimi bro sina kitu chochote. Nikamweleza kwamba hata nyumbani kwangu kule hakuna kitu chochote kile, yani wanategemea vipesa kidogo kidogo vile ninavyovipata pale ndivyo ambavyo napelekea nyumbani waweze kula. Bro Jabiri akaniambia kwamba hahitaji kupewa ngonjera za huko nyumbani. Akaniambia swala ni moja, ninapaswa nilipe lile tairi la watu. Kiukweli mimi sikuwa na pesa yoyote ya kulipa. Sikujua kabisa nifanye nini kabisa ili niweze kuipata ile pesa. Shilingi tu 10,000 nyumbani ukifika hakuna. Alafu naelezwa habari za 780,000. Kwa kifupi nilimwambia tu bro kwamba mimi sina uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Sina uwezo. Bro akanieleza, kwa hiyo unategemeaje? Unategemea kwamba hilo tairi la watu linalipwaje?
Fanya utaratibu wowote ule ili mradi ujue hiyo pesa inapatikana tuweze kulipa pale kwenye tairi la watu. Nilijaribu kufikiri kwenye kichwa changu kwamba ni sehemu gani ninaweza nikapata ile pesa, lakini mimi sikuipata, sikupata akili kabisa kwamba ni wapi naweza kuipata. Ndugu zangu wengine kwenye ndugu, yani kwenye upande wa ndugu sio tumbo moja, kwa sababu mimi nilikuwa peke yangu. Kwenye upande wa baba mkubwa, baba mdogo na wengine wa shangazi, kuna watu tu walikuwa na pesa vizuri. Lakini nilikuwa najua tu kwamba kwenye upande wa kutoa pesa wasingeweza kutoa hiyo pesa yote. Bro Jabiri alijaribu kunichekecha sana, akinieleza kwamba nimpe hata namba za ndugu ili aweze kuwapigia, waweze kuongea naye, ili waweze kunichangia mimi kwenye ile tairi, kwenye ile faini. Nilimueleza kwamba hakuna ndugu ambaye kuna uwezekano wa kutoa hiyo pesa. Akalazimisha, akaniambia toa namba zao. Nilimpa namba za ndugu zangu kama wawili hivi kwenye upande wa baba, na mmoja alikuwa ni mtoto wa shangazi. Bro Jabiri alipiga na kujaribu kuongea nao, lakini walimwambia kwamba hayo mambo napaswa niyamalize mimi mwenyewe. Na hata alipojaribu kuongea nao akiwatishia kwamba mdogo wenu huyu ataenda jela, walisema mwache aende jela, lakini hayo mambo yamalize mwenyewe, hatuhusiki kwa chochote. Ndio majibu ambayo alikuwa amepewa Bro Jabiri. Jambo lile liliniuma sana, lakini nilikuwa nalifahamu kwamba ndivyo litakavyokuwa. Sasa baada ya Bro Jabiri kuona kwamba lile jambo haliwezekani tena kabisa, akaniita ndani akaniambia, sasa wewe nakupa siku moja hii uweze kuongea na ndugu yako kwa lugha yoyote ile unayoijua, ila hiyo pesa wetu ipatikane. Nilimwambia sawa, japokuwa nilikuwa najua kabisa kwamba sina ndugu ambaye nitakayeweza kuongea naye. Hakuna ndugu ambaye angeweza kunipa hiyo pesa. Sasa katika kufikiri fikiri kwangu, akili yangu ilikuja ikaniambia kwamba niweze kumtafuta mtoto wa baba mkubwa ambaye yeye alikuwa yuko Dar es Salaam. Ukiwa pale Shinyanga mjini pale, kipindi hicho sisi tuko pale Shinyanga mjini. Siku ile niliyoambiwa napewa siku moja, nikasema hapa ngoja nimpigie sasa huyu bro ambaye yuko Dar. Nikampigia simu, nikamweleza hali halisi kila kitu. Akaniambia ise, hilo jambo ni kwamba sasa hivi mimi pesa sina. Nilimpigia yeye makusudi kwa sababu nilijua angalau yeye ana lugha ya upole, tunaweza tukasikilizana. Lakini pia ni mtu ambaye ana huruma kidogo. Lakini akaniambia hiyo pesa na yeye hana. Kule polisi kulikuwa kumeandikishwa kwamba ni ndani ya siku 5 tu ndipo ambapo ile vitu vyote ile tairi la watu linapaswa liwe limeshalipwa. Na pesa inapelekwa pale kituoni. Ndipo mahali ambapo yule Muhindi alisema ataichukulia ile pesa. Nilikuwa sina hata shilingi 100 kwa muda ule. Nilikuwa sina hata 100. Alafu bro mwenyewe ambaye nilikuwa namtegemea akakataa, akasema, yani akaniambia kabisa kwamba hana pesa, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa najua kabisa hana pesa, hawezi kuikosa. Basi bana pale mimi nikajua nimeshagonga mwamba. Ile siku moja iliisha na hatimaye sasa kule kazini bro akaniita akaniambia, vipi, umefikia wapi? Nikamweleza kwamba mambo ni vile vile tu. Alinitazama kwa umakini mkubwa sana, mwisho wa siku akaniambia nitajua cha kufanya. Nitajua kufanya. Nilinyamaza tu, sikuweza kumjibu. Ilifika siku ambayo tulipokuwa tunapaswa sasa turudi pale kituoni polisi pale ili kuweza kulipa ile pesa. Tulitoka mimi pamoja na bro, yule bro pale Jabiri, tukafika kule vizuri. Lakini sijui aliongea nini, mwisho wa siku akaniambia wewe baki huku huku. Aliingia zake kule ndani. Kidogo akatoka akaniambia tuondoke. Tulipotoka pale sasa siku hiyo tulipanda kwenye gari yake ambayo ilikuwa ni gari yake ndogo hivi alikuwa anaendesha. Tukapanda na ile gari tukaenda mpaka tukaenda nyumbani kwake. Tukaingia ndani, akaniambia sasa sikiliza nikwambie. Dogo, pesa watu inahitajika na kule imebidi nihonge. Nitoe pesa yangu mimi ili Hayo mambo ya nyamaza, hata yule muhindi akija pale kusianze kuwa na kufokeana fokeana. Sasa nisikilize. Mimi naweza nikakulipia hiyo pesa ya tairi ulilopasua. Lakini unafikiri utanilipaje hiyo pesa yangu ambayo nitakayotoa kule? Nikamwambia bro, mimi kwenye harakati zangu nitakapopata pesa yote ile mimi nitakuwa nakupa. Hatuwezi kulipana kwa staili hiyo. Yaani wewe unanitoe 780,000 alafu ulipe kidogo kidogo. Sasa bro, mimi nitafanyaje na wakati mimi sina namna? Nisikilize nikwambie kitu. Wewe si una familia? Ndio bro, na unaipenda. Sasa nisikilize. Nimekwambia kwamba naweza kukulipia hilo deni lako. Lakini malipo ya staili hiyo mimi siyataki. Kama utakuwa tayari, mimi nina njia ambayo naweza nikakusamehe kabisa hilo deni. Njia gani bro? Lakini ni kwa hiari yako mwenyewe. Njoo huku ndani. Msikilizaji, tulitoka pale sebleni kwa bro tukaingia naye mpaka ndani. Sitasahau siku hiyo. Tukaingia mpaka pale chumbani. Nilipofika tu pale chumbani kwake, nilishangaa pale kukiwa na meza ambayo ilikuwa ina mafuta pale. Kulikuwa na mafuta hivi ya jeli yale laini laini yale yalikuwa yako pale. Niliona pia kondomu ambazo zilizokuwa ziko pale juu ya meza. Sikuwaza sana kwa sababu yule ni mwanaume alafu alikuwa anakaa single pale. Kulikuwa pia na kakitanda kadogo dogo pale. Kitanda si kikubwa sana kama futi 3 hivi. Kilikuwa kiko pale kwenye kile chumba. Akaanza kuongea na mimi akaniambia, sikiliza nikwambie dogo. Mimi hapa unaponiona ni basha wa mtu hapa. Sio nikikueleza basha wa mtu unanielewa. Alipozungumza vile nilielewa kabisa aliposema vile kwamba basha. Nilielewa kwamba basha ni mtu ambaye anayemwingilia mwanaume mwenzake. Kwa hivyo kuna mtu ambaye yeye ndo anamuingilia. Niligundua kabisa kwamba bro Jabiri anachozungumza ni kwamba yeye ana mtu ambaye ana mwanaume ambaye huyo mwanaume yeye ndo anamuingilia sasa. Yaani yeye ni kama mwanaume alafu huyo mwingine huko ndo kama mke wake. Lakini yeye ni mwanaume. Nilimuelewa hivyo nikamwambia bro naelewa. Akaniambia kwamba sasa nakupa chance moja. Chance moja tu. Uweze kuongea tena. Angalia namna yoyote ile ambayo unaweza kupata hiyo pesa. Lakini kama huna namna utakayoweza kuipata, mimi niko tayari, unipe tu, alafu tutamalizana. Nikamuuliza bro, mimi nikupe nini? Nisikilize nikwambie. Vijana wenzako wengi sana tu hapa mjini wanapokuwa na matatizo kama hayo huwa wananiona. Ikiwa ni mtu anadaiwa au ana tatizo fulani la pesa, huwa wanakuja kuniona mimi. Tunamalizana huku na hapa hiyo hela. Sasa na wewe kama ukishindwa kabisa, sioni njia nyingine, itabidi uje tu hapa tumalizane. Nilifahamu anachozungumza, lakini niliingiwa na mashaka, ikabidi nimuulize, unamaanisha nini bro? Akaniambia namaanisha kwamba mimi niwe basha wako. Ni mambo mengine ya siri, usizungumze sana. Nitamalizana na wewe hapa. Hiyo ndio furaha yangu ambayo ilionileta huku duniani.
Nitakufanya tu afu tutamalizana. Mimi nitafurahi, hiyo hela si kitu kwangu. Ninatumia hela nyingi sana hata kwenye makamari naliwa. Ni bora niliwe kwenye kamari lakini sio nipoteze hivi hivi. Siwezi kukupa bure. Kwa hivyo nitakufanya kitu ambacho naona enjoy. Kwa hivyo nitakuwa na kama hivyo utanipa, mimi nitafanya, nitamaliza. Basi itakuwa ndo kama hivyo, tutakuwa tumemalizana. Lakini sikulazimishi kwamba uanze au sikulazimishi, na wala mimi si kwamba nakubembeleza. Ila nimekupa njia ambayo inaweza kukuia rahisi kumalizana na hilo deni. Hiyo ndo issue dogo. Kama ukiwa tayari hata sasa hivi tuwekane sawa hapa, mimi na mimi nijiandae vizuri, alafu mimi nimalizane na wewe. Lakini kama unaona bado unaweza kupambana na kupata hiyo pesa, basi pambana uipate. Ukikosa basi utakuja kuchezea ile hapa. Utakuja kuchezea mdudu wangu, umnyonye, ufanye kila kitu. Ndio kitu ambacho utakachokifanya. Sikuamini kitu alichokuwa ananiambia. Unajua mimi sikulelewa katika mazingira ya kujua hata hayo mavitu ambayo mimi nilikuwa nasikia sikia tu juu kwa juu. Nilikuwa sijui kabisa kama kuna wanaume ambao ndo kazi zao wanazifanya hizo. Basi bana nikamwambia bro, hivyo vitu unavyozungumza mimi kwanza sivijui. Na mimi sijui kwa nini kwanza hata bro unaongea vitu kama hivyo. Mimi nimekwambia pesa yako nitakutafutia taratibu. Mbona unazungumza mambo ya ajabu kama hayo, ni unanitukana? Yule bro nilipomwambia vile akaniambia dogo nisikilize nikwambie. Alikuja akanishika kwenye kichwa changu akawa anakitikisa tikisa hivi akaniambia nisikilize nikwambie. Hii ni mambo za pesa, sina masiara, sio kwamba nakutukana. Aliyekutukana ni huyo aliyekupa umaskini huo, lakini sio mimi. Mimi sijakutukana, nimekueleza ukweli. Na nimekuambia kama hauko tayari utafute hizo pesa. Haraka sana zije hapa. Hicho ndo kitu nilichokuambia. Haya mambo mengine usiingilie. Kama nakutukana sio nini, tafuta hizo hela ulete. Sio mimi nilokupa umaskini, wacha ufala kabisa dogo. Msikilizaji, nilikuwa nafahamu serious akiwa nao bro Jabiri, nilifahamu kabisa hapa yuko serious au hayuko serious. Basi mimi nilifahamu kwamba yuko serious, nilijikuta nikitetemeka pale kwa maneno aliyokuwa anaongea. Nikajua kabisa kwamba yuko serious, kwamba yeye kazi yake ni kuingilia wanaume wengine wale ambao wanakosa pesa, wanadaiwa kodi sijui nini, yeye anakuja anawaingilia afu anawapa zile pesa. Sikuamini kwa macho yangu, nilijikuta nikiwa natetemeka hivi. Basi bwana, kufikia pale sasa mimi niliamua kwa sasa nilipotoka pale nifanye utaratibu wa hali ya juu sana ili niweze kupata zile pesa. Niliamua kumrudia tena rafiki yule kaka yule. Nikamuuliza, nikambembeleza sana ili aweze kunipatia pesa, lakini akaniambia hana. Kila nilipojaribu kuongea naye aliniambia kwamba hiyo pesa hana kabisa. Ilibidi sasa mimi nianze kumgusia ili nimwambie ukweli kuhusiana na mtihani ambao ninaopitia. Nikamwambia bro, nisikilize nikwambie. Hapa nilipo niko kwenye mtihani, ninaweza mimi nikaingiliwa kinyume na maumbile kama hiyo pesa sitoipata. Kwa hivyo nakuomba unisaidie ili niweze kulinda ulijali wangu nibaki kama mwanaume. Nakuomba unisaidie sana bro. Lakini bro yule aliniambia kwamba kuna mizigo ameagiza imetoka huko sijui Dubai, kwa hiyo anapaswa alipie pesa. Kwa hiyo hatakuwa na pesa. Nilijaribu kumbembeleza kwa kila namna, lakini akaniambia hana. Alipokuta naongea sana akaniambia basi dogo, mimi nitakutumia shilingi 100,000. Hiyo nyingine utaangalia namna unavyoweza kuipata. Kweli bwana alinitumia shilingi 100,000. Lakini sasa bado ilikuwa imebaki pesa nyingi sana. Sikujua ninafanyaje sasa. Nilimueleza tu yule dada, yule bro kwamba bana nimepata shilingi 100,000, akaniambia hawezi kupokea pesa nusu nusu. Nilikuwa bado naendelea kufanya kazi pale. Wakati huo pesa ambayo nilikuwa nikipata pale ndio hiyo hiyo nilikuwa napeleka nyumbani kwangu. Lakini nyingine nilikuwa nikimpatia mama yangu, Alafu mamangu kipindi hicho alikuwa yuko kwenye hali ya kuumwa umwa kutokana na uzee ule. Kwa hivyo nilikuwa mimi ni mtu muhimu sana nyumbani kwetu, lakini pia nyumbani kwangu. Nilitafakari ninaweza kupata vipi ile pesa, lakini sikuweza. Yule bro siku zile zilipoisha akaniita tena akaniambia tuende. Tulitoka naye tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tuliingia moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na chupa kadhaa za mafuta laini pale. Yule bro bwana akaniambia, sasa bwana, siku yenyewe imefika. Hatuhitaji tena hela yako. Ninachotaka ni kwamba tumalizane hapa, alafu mimi nitajua namalizaje kule kituoni. Nilianza kutetemeka pale msikilizaji. Lakini bro akaniambia huna sababu ya kuogopa. Hayo ni mambo ya kawaida. Bro Jabiri alianza kunibembeleza pale, akiniambia kwamba nikubali tu, haina shida yoyote ile. Mimi sikuwa nimeridhia. Nilikataa katu katu. Baadaye akaniambia sasa nisikilize. Ikiwa utakubali hivyo mimi nitakupeleka kukufunga ndani milele. Mpaka ulipe pesa ya hiyo yote ndipo ambapo nitakapokutoa. Niliumia sana. Nikaanza kuwaza sana kuhusu mama yangu, mimi ndo nampa kampani. Nikawaza tena upande wa mtoto wangu na mke wangu, mimi ndo nategemewa pale nyumbani. Niliumia sana. Nilimbembeleza hadi kwa machozi, lakini aliniambia kwamba nichague moja. Aweze kuniingilia kinyume au aende anipeleke kituoni nikalale huko siku zote mpaka nitakapolipa pesa. Nilijua kabisa kwamba kama ikitokea akinipeleka kituoni ndo tayari kila kitu kitakuwa kimeharibika. Familia yangu itaishije? Umaskini huu acheni tu jamani. Umaskini huu. Nilimbembeleza pale nikamwambia bro, mimi sitaki kwenda kituoni. Akaniambia basi kama hutaki kituoni swala ni hilo hapo, na naomba usilielie hapa ndani. Bro kwa sababu alikuwa na minguvu alinishika na kunitupia pale kwenye kitanda, akaniambia sasa sikiliza, usinisumbue, nitakulia humu ndani. Nilijikuta nimechoka sana. Akaanza kunivua nguo zangu, akavua naenza kwake, akaanza kupaka mafuta kwenye ile mdudu lake. Akapaka mafuta mengi sana na mengine akanimwagia. Akanimwagia huko huko kwenye SM zangu za haja kubwa. Ndugu zangu naongea lakini na machungu sana. Bro Jabiri alianza sasa kuhangaika kunifanyia kitendo cha kihuni hicho. Akaanza kunifanyisha hicho kitendo, nilipata maumivu makubwa sana. Nilipata maumivu makali sana sana, sitasahau mimi mtu mzima. Nilikuwa napata maumivu ya mwili, lakini pia nilikuwa napata maumivu ya roho kwamba mimi baba wa mtoto na mke wangu, mimi leo hii ndo nageuzwa mwanamke. Afu nageuzwa mwanamke na bosi wangu, mwalimu wangu, bro wangu ndo ananigeuza mimi hivi kweli. Nilijaribu kutapatapa, lakini alikuwa ananiambia kwamba eti nitulie nitazoea, sijui nini. Ananiambia maneno yake ya kipumbavu pumbavu pale. Msikilizaji, nilijikuta nikiwa ninaingiliwa kimwili. Niliingiliwa kinyume na mimi kabisa maumbile yangu, lakini nikajikuta nimefanyishwa pale kwa nguvu kubwa sana. Alikuwa ananifanya bila huruma, huku akinieleza kwamba eti mimi niko vizuri sana kwa sababu eti sijazoea. Kwa hivyo nilikuwa nimetunza sana maumbile yangu. Alifanya pale akamaliza, mimi nilijikuta naumwa sana, lakini alinisifia sana. Yule bro Mungu amlaani amuue tu huko alipo, lakini ni umaskini wangu, nitafanya nini?
Mwisho alipomaliza akaniambia, sasa sikiliza, pesa ile ni nyingi sana, haiwezi kuisha kwa leo siku moja tu. Lakini leo kitu ninachokuambia ni kwamba mpaka sasa hivi umepata uhuru, lakini ni kama tu siku nitakapokuwa nahitaji tena itabidi utakubali kuja. Inabidi twende tukae kae hivi mimi na wewe hata mwezi mzima. Kwanza hata mwezi ninakuhurumia kwa sababu hiyo pesa ni ndefu, sio pesa ya wewe kuilipwa kwa mwezi. Kwa hivyo Bro Jabiri akaniambia kwamba anataka anifanye mimi eti hivyo hivyo, sio mwezi, sio siku ile tu, akasema anataka aendelee kunifanya mpaka mwezi uishi. Niliumia sana, lakini pia nilikuwa nategemea kwake pale ili niweze kufanya kazi pale ndipo niweze kutunza nyumbani kwangu na nyumbani kwetu. Lakini aliniambia kwamba ataniongezea pia posho kule ninapofanya kazi kwenye gereji yake, akaniambia ataniongezea posho. Kwa hivyo mimi nisikatae, aendelee kunifanya tu mwezi mzima. Siku ile tu akaniambia kwanza ananipa hela, akanipa shilingi 20,000. Ilikuwa ni ndo pesa yangu kubwa sana kuipata siku ile. Wakati nataka kutoka pale akaniambia shika na hii hapa dawa, akaniongeza shilingi 10,000, akaniambia utachukua dawa za maumivu. Msikilizaji, nilitoka pale nikiwa najisikia kuumwa sana. Nilitoka kweli nikafika kwenye pharmacy moja nikachukua Panado, nikanywa, afu nikaenda nyumbani siku hiyo nikiwa nimewanunulia vitu vingi vingi sana. Niliviweka pale nyumbani kwa mke wangu. Lakini siku hiyo hata chakula kilipopikwa nilishindwa kula kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa na msongo wa mawazo wa kuingiliwa. Kesho yake nilijikaza tu nikasema ngoja niingie kazini hivyo hivyo, hakuna namna nitafanyaje. Nilienda tena kule kazini nikaendelea kufanya fanya kazi pale. Bro Jabiri alipokuja pale akaniambia kesho yake nijiandae tena, anataka. Sikumjibu kitu chochote, lakini ilipofika jioni alipotupa posho zetu pale akaniongezea mimi tena shilingi 10,000. Nilipotaka kuondoka akaniambia usiwaze, nitakupakiza kwenye gari. Akanipakiza kwenye gari yake. Tukiwa kwenye gari akaanza kunieleza kwamba eti kama tukiendelea vile atakuwa ananipa tu pesa nzuri. Nilifikiria sana kwa sababu zile pesa niliona kama zimeanza kuongezeka. Nilikuwa na uwezo wa kupata balance nyingine ya kumpa mama na nyingine pale nyumbani na kuweka angalau hata shilingi 2,000 3,000 kama akiba. Lakini nilikuwa nikiumia sana kwa sababu kitendo ambacho nilichokuwa nafanyiwa. Alinipeleka mpaka nyumbani akaniacha pale. Mke wangu aliponiuliza mbona amekuleta, nilimueleza tu kwamba ameniambia alikuwa na safari ya huku akaona anifikishe hapa kwanza. Nisingeweza kumueleza mke wangu kwamba yule tayari ameshaniingilia kinyume na maumbile. Ilifika ile kesho yake na muda wa kuondoka pale, akaja akanipakia tena kwenye gari akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Aliniambia kwamba ataniongezea pesa, yani nje ya pesa ambayo japokuwa ananidai pesa ya tairi ya watu niliyopasua, lakini vile vile atanipa pesa nyingine. Kweli bwana, siku ile pia alifanya kama alivyokuwa amenifanya juzi yake. Na huku akinieleza kwanza kwamba nimeanza kuzoea, silalamiki kupita maelezo, ananiambia ati nalalamika vizuri sasa hivi. Nilikuwa nikipitia maumivu makali, lakini ilinibidi nikubali tu. Alinipa tena pesa tulipomaliza na nikaipeleka nyumbani. Nilijisikia mgongo wangu ukiwa unaniuma na sehemu zangu hizo, lakini ilinibidi nivumilie tu kwa sababu nadaiwa pesa. Nyumbani mamangu ni mgonjwa mgonjwa, mtoto naye ndo hivyo bado mdogo, wananitegemea. Nikaona basi tu hamna shida, ngoja tu nisiende kufungwa jela. Nikakubaliana na alichoniambia. Kuanzia siku ile tulikaa, nikawa naenda kazini tu, ananizidishia 5,000, 10,000. Tukakaa wiki nzima nyingine ikaisha.
Tulipomaliza ile wiki, akaniambia kwamba tena anataka. Alinichukua siku hiyo hakunipeleka nyumbani. Alianza kufanya na mimi kwenye gari baada ya kwenda sehemu ambapo hamna watu wengi. Akaanza kunifanyia pale pale kwenye gari. Nimemaliza pale akanipa na pesa. Siku ile nilikuwa nishaanza kuona kama nimeanza kuzoea, nikaona ni hali ya kawaida sasa. Nikaanza kuona tu kwa sababu napata pesa sio vibaya, japokuwa ni tabia mbaya. Nilianza kuzoea zile hali, msikilizaji. Mpaka ule mwezi unaisha, alikuwa amenifanya mara zisizopungua 7. Tena 7 ni kidogo, pengine hata mara 10 ilizidi. Na mimi nilijisikia kama nimeanza kuzoea ile hali, msikilizaji. Lakini nilikuwa nikijilaumu sana kwa sababu mimi ni baba wa mtoto na nina mke, sikupenda ile hali. Lakini Bro Jabiri alikuwa anaifurahia sana, huku akinisifu kila tulipokuwa tunania, ananisifu kwamba ninaendelea kuboreka na kuwa vizuri zaidi. Mwezi ulipoisha nilijua kwamba ndo kazi yangu, kibarua changu kile cha kufanywa yale matendo kimeisha. Siku hiyo ya mwisho bro akaniambia, bana, sasa hivi umemaliza deni lako na hakuna shida tena, tumemalizana, sasa hivi fanya kazi. Niliendelea kufanya kazi pale kwake. Na hapo sasa hata pesa alikuwa haniongezei tena posho. Nilianza kuona kama naanza kukosa pesa pale. Nyumbani mtoto wangu naye kuugua mara kwa mara kulianza. Nilijikuta sina pesa kabisa, niliamua kwenda kumkopa Bro Jabiri. Na yeye hakusita kunikopesha, alinikopesha. Lakini siku zilivyoenda ikawa sasa sina cha kumlipa, alinieleza kwamba tuendeleze mambo yale yale. Sikuona shida kwa sababu tayari nilishafanya na nilishazoea. Niliamua kukubali tu, kwa hiyo tukawamalizana juu kwa juu tu. Akawa ananiingilia ndo tunamaliza hela hivyo. Ile hali ilizidi, siku zinavyoenda nilijikuta nimezoea. Nikashindwa kabisa sasa kuacha. Nikawa mimi nikitaka pesa namfuata ananipa, alafu anaendelea kunifanyia ile michezo. Nilianza kuzoea, ikafikia wakati tu sasa hata kama hamna hela hamna nini, nilikuwa nikimuomba tu mimi mwenyewe kwamba aweze kunifanyia ile michezo ya ajabu. Hapo sasa ilifikia wakati hata shughuli kule kwa mke wangu inafeli kabisa nikitaka kumuingilia. Mke wangu aliondoka akanitoroka pale nyumbani kabisa, akaondoka zake. Nikawa sasa mimi naishi maisha yangu binafsi tu. Nilitamani sana kuacha ile michezo, lakini nilikuwa siwezi tena kuacha ile michezo. Nilikuwa kila saa nikimkumbuka tu Bro Jabiri, vitendo alivyonifanyia ambavyo sasa vimenifanya mpaka mke wangu ameondoka. Lakini pia siwezi tena kuacha, alafu siwezi kurudi kuwa kama mwanaume kamili tena. Kwa kweli niliumia sana. Jambo lile lilinitesa sana sana sana. Lakini sikuwa na la kufanya. Nilijua tu kwamba umasikini wangu ndio ambao umenipelekea mimi mpaka kuingiliwa kinyume na maumbile. Nilitamani sana niweze kupata pesa. Huenda nikatafuta dawa ambazo zitanifanya mimi nikaachana na hiyo michezo ya ajabu ambayo ilikuwa inaniudhi sana, lakini kuiacha nilikuwa naona shida. Ulifika wakati sasa sio kwamba tu ni kwa yule Bro Jabiri pekee, nikawa sasa mpaka natafuta na wanaume wengine. Kitendo kile kilikuwa kinazidi kuniumiza. Nilikuwa nikiumia sana moyoni mwangu sana. Lakini ndio hivyo, nilikuwa nimeshazoea. Ilibidi niendelee kufanya. Ni siku moja ambapo kulikuwa na mkutano wa Injili, ndipo mahali ambapo nilipoamua kwenda pale, na mchungaji alipozungumza akisema kwamba kama kuna jambo linakutesa sana, na ungetamani Mungu akufungulie uweze kupita, ufunguliwe. Mimi niliamua kupita. Niliombewa pale. Tukamaliza pale, ikabidi baadaye nimfuate mchungaji mwenyewe. Nilimweleza mchungaji yule kila kitu kuhusiana na jambo langu lile. Mchungaji alijikuta nilimuona mchungaji akiwa hadi analia baada ya kumweleza uhalisia wa mambo yangu. Lakini baadaye akaniambia kwamba hilo jambo litakuisha kwa jina la Yesu. Mchungaji aliniombea pale, akaniombea sana, akaniombea, akaniombea. Siku ile akaniambia basi inabidi tuingie kwenye kufunga pia. Wiki nzima tuweze kufunga, tunakula usiku tu. Tuliombea lile jambo. Nilikubali kufunga kwa sababu nilikuwa na nia ya dhati sana ya kuacha. Siku ya kumaliza kufunga, siku 7 zilipotimia, aliniambia twende mlimani kabisa. Tulitoka pale mjini tukaenda kwenye milima kule. Tukashinda kule ile siku ya 7 na kulala kule kule kwa maombi. Kesho asubuhi tulirudi, wakati tunashuka kwenye mlima akaniambia umepona. Umepona, hiyo hamu haitakuja tena sababu tumeifunga kwa jina la Yesu. Nilikubali na hatimaye kweli tulishuka mlimani, tukafungulia, nikaanza kuingia kwenye maombi kawaida. Nikawa nahudhuria pale kanisani kila siku, sikuwahi kupata ile hamu tena ya kufanya ule upumbavu. Nilitoa ushuhuda kanisani nikawaeleza ukweli. Nashukuru sana kwa sababu nilipona, ilibidi nitoe ule ushuhuda kanisani. Lakini pamoja na kutoa ushuhuda ule kanisani, nilitamani sana watu wengi waweze kufahamu na jinsi ambavyo mimi nilivyotoka kwenye michezo ya ajabu. Lakini nilitamani sana kuzungumza maneno haya, nitumie media zozote zile niweze kuzungumza ili tu kuweza kuwaokoa watu wengine ambao pengine na wao ni maskini kama mimi. Na hatimaye wakaja walipitia pengine mambo ya ajabu kama mimi nilivyokuwa nimepitia. Kwa wakati ule mimi sikuwa na msaada wowote ule, sikuwa na uwezo wowote wa kujisaidia nisifanywe kitendo kile kwa sababu sikuwa na pesa. Lakini nilifahamu kama nikileta mambo haya hadharani kuna watu watatoa ushauri kwamba ukiwa umebanwa, huna pesa, huna nini, ungeweza kufanya kitu gani. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimeacha huo ushenzi, siufanyi huo upumbavu tena. Sasa hivi niko salama kabisa. Na nashukuru Mungu sasa hivi ulijali wangu umerudi. Japokuwa mke wangu bado hajarudi nyumbani, hajarudi, lakini mimi niko vizuri. Sasa hivi nina uwezo na mimi wa kufanya chochote kile, naweza kumfanya mwanamke akaenjoy tu vizuri. Lakini natafakari sana kwamba ni vijana wangapi ambao wanapitia mazingira magumu kama ambayo niliyopitia mimi mpaka wanaingiliwa kinyume na maumbile wakiwa hawataki. Lakini pia hiyo situation zinapomkuta mtu, ni mtu anaweza akafanya kitu gani, ndio sababu kubwa iliyonitaka mimi niweze kuleta huku kwenye media hizi mbalimbali ili kusudi watu waweze kupewa ushauri kwamba ni kitu gani wangeweza kukifanya. Kiukweli mimi niliingiliwa. Sikuwa na namna ya kufanya, mama ni mgonjwa alafu mtoto wangu naye anaumwa, nyumbani wananitegemea. Niliona njia sahihi ni ile tu ya kuingiliwa mimi ili mradi nisije nikaenda jela, lakini pia vile vile niweze kupata pesa. Sijui kama ungekuwa wewe au wewe una jambo gani unaweza kumshauri mtu ambaye anapitia wakati mgumu kama huo ili asiingie tena katika mambo kama hayo. Labda na wewe una ushauri wako. Lakini mimi nilipitia njia hiyo ambayo iliniletea madhara makubwa sana mpaka nikaingia kwenye maombi, ndipo ile hali ikaisha. Ninatumaini sana kwamba kwa wewe ambaye unayesikia unaweza ukatoa maoni yako na kumsaidia kijana ambaye anapitia mazingira magumu kama hayo. Lakini kwa upande wa mimi ninashukuru Mungu jamani, mimi niko salama kwa sasa. Hofu yangu ni kwa watu wengine ambao nao wanapitia mazingira kama hayo. Kwanza nawaombea Mungu awasaidie sana. Na najua hayo mazingira. Nisingetamani kuongea vitu vya ajabu kama hivi ikiwa mke wangu anaweza akaisikia sauti yangu. Mtoto wangu anaweza akaisikia sauti yangu hata baada ya miaka 10, 20 ijayo akajua kabisa babake mimi nilipitia mambo ya ajabu kama hayo na mtoto wangu ni wa kiume. Inawezekana hii sauti akaja kuisikia baadaye, lakini Kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine imenibidi nije nizungumze. Lakini pia najua pengine kuna mtu nimemkwaza, naomba anisamehe sana, na mimi sijapenda. Anisamehe sana kwa kweli. Lakini anapokuwa anakasirika atoe pia na ushauri hapo ili watu wengine waweze kusaidika. Ni bosi wangu ndiye ambaye aliniharibu mimi, lakini ninashukuru kwa sababu naweza nikasema jina la Yesu lilinirudisha tena kurudi katika hali yangu ya kawaida. Ni kisa ambacho kinaniumiza sana, sitamani kuendelea kuzungumza. Kuna mambo mengi sana niliyapitia kipindi nafanya hayo mambo. Nimepitia mambo mengi kwa sababu nimetoka na wanaume wengi sana. Lakini yote hiyo imebaki historia, japo ililetwa na umasikini. Nashukuru Mungu amenikomboa. Sitamani limkute mtu mwingine yoyote, na ndio maana natamani muweze kuwashauri watu. Najidhalilisha, lakini basi nabii. Hapana, sio kujidhalilisha. Sio kujidhalilisha. Kwa sababu bwana umekubali kwamba unataka uwasaidie watu wengine. Sio kujidhalilisha, lakini hata hivyo naamini umeshamaliza. Au kuna kitu ungetamani kuzungumza zaidi? Hapana. Naomba niishie hapo. Niliyoyasema nimesema. Watajiongeza wengine hivyo, lakini naamini mtu mwenye ushauri wa kumshauri kijana maskini ambaye anapitia mazingira magumu kama niliyoyapitia mimi anaweza akamshauri. Lakini zaidi sana niwakumbushe tuendelee kusali sana. Basi mimi niwashukuru wote jamani wa Makala Simulizi na wengine niwashukuru sana. Okay. Bana, tunakushukuru sana ndugu yetu. Hapa Makala Simulizi bana ndio mahali ambapo watu wanakuja kuzungumza mambo yao. Hiki ulichokieleza hapa mimi nitakiweka hewani na watu wenye ushauri wanaweza wakashauri. Mimi sifahamu sana mambo mengi, lakini naamini watu wa Makala Simulizi wanaweza wakashauri. Na kwa nia ambayo uliokuwa umesema nia yako ni kuwasaidia wengine, na vijana wanapitia kweli mazingira kama hayo. Sasa kwa sababu umezungumza hivyo, ninaamini watu wa Makala Simulizi kwa wewe huna tatizo tena, lakini watawasaidia vijana wengine ambao wanapitia mazingira kama haya. Mimi nikushukuru sana na sijui niongee nini zaidi. Nikupe tu pole kwa hayo uliopitia, lakini pia nikupe hongera kwa jinsi ambavyo ulivyoweza kuyamaliza haya mambo kiimani. Mungu akubariki sana sana sana. Usilie, usilie kiongozi, usilie. Pole sana. Wala usilie, huna sababu ya kulia tena. Pole. Okay, bwana, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu ya Makala Simulizi bana. Kisa chenyewe bana ni kama hivi ambavyo mwenyewe ametueleza, lakini mimi sina neno lolote la kuweka hapo bana. Lakini hii ni Makala Simulizi, lakini kwa mambo haya na mengine mengi, lakini pia tutakuletea simulizi kiachana na visa kama hivi ambavyo watu wanaamua visa vyao viweze kuwekwa hadharani kama hivi, lakini pia simulizi zetu ziko pale pale. Tutakutana wakati mwingine. Kumbuka kwamba tunakwenda kuleta simulizi sasa muhimu kubwa sana, simulizi inakuja ya kuvutia kweli kweli. Tukiachana na kisa hiki ambacho ni kitu halisi kilichomtokea mtu na ameridhia mwenyewe kwamba kiweze kuwekwa hewani, lakini simulizi zetu bado tutaendelea nazo. Mungu awabariki sana. Niwatakie kila la heri hadi wakati mwingine. Kumbuka tu kwamba hii ni Makala Simulizi na mimi ni BHB ambaye nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mtu mwingine. Lakini pia nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel hii ili uweze kupata mambo mengi sana. Simulizi mbalimbali tutakuwa tunakuwekea hewani, lakini kama kukiwa na visa mbalimbali kama hivi pia tutakuletea vile vile. Kama kuna mtu atanuia kwamba kisa chake kiweze kuwekwa hewani, tutakuletea vile vile. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kubaki na sisi hapa Makala Simulizi. Bye bye hadi wakati mwingine.